The media fraternity na Kenya at large, good evening.
Good evening to you.
Kwa majina ni Wycliffe Shikuku aka the Ruto Man. Hashtag Kenya Kwanza,
President wa Mapengo.
The Professor. Okay, nina furaha kwa huu wakati ambao umenipa kuangazia maneno machache ambayo ni mjadala wa leo. Ya kwanza, wacha kwanza niruke kwa bana CBC ambayo nimekutwa ikiongelewa. CBC ni change ambayo imekuja kwa mtaala wa education wetu.
Hauna watoto.
Tunamaliza 844. CBC sasa inaingia na kwa hali ya education changes they are always there. Kwa hivyo tusiogope changes. 844 imekuwa pale, ilikuwa introduced 1985 na imekuwa ikifanya mzuri hadi 2010. Kitu ambayo imekuja kuharibu 844 ni ile hali ya walimu na wanafunzi kuanza kuibia watoto mtihani. Wanaibia watoto mtihani. Sasa ikawa watoto hawafanyi mtihani, anakaa tu anangoja kuibiwa. So hiyo wizi imefanya education imekuwa bure kabisa. Na Uhuru Kenyatta akakuja kumaliza hii maneno ya competition na wizi wa mtihani. Akasema sasa tulete CBC ambayo sasa hatutakuwa na maneno ya ranking. Ndio tutakuwa na elimu ya mzuri. Ndio watu wasifikirie tu kupita mtihani, watu wafikirie kusoma. So CBC imekuja kumaliza maneno ya wizi ya mtihani na watu wa concentrate na kusoma sasa. CBC inaleta maneno ya kuleta maneno ya practicals at home. Watoto wasome, watoto wajue watumie vipawa zao. Na sasa msikuwe na wasiwasi wowote na CBC. Okay, wacha niende na mada nyingine. Maneno ambayo tumeelezwa hapa, maneno ya kwamba kubomolewa manyumba. Siku hizi mimi naona kila kitu ikifanyika, badala ya concentrate kwa chanzo ya hiyo kitu, watu wanarukia President Ruto. Hata wewe ukipigwa nyumbani kwako unaanza kusema Ruto amefanya bibi yake amekutusi ama amekupiga. Muacheni kuleta maneno yenye hata Ruto hahusiki hata kidogo. Ruto hayuko kwa maneno ya judiciary. Judiciary ndio imeamua. Ikiamua wewe umeiba shamba ya mtu, wewe wacha kusema sasa Ruto ndiye amesema. Ruto sio judge. Ruto ni president of Kenya. Mheshimu president. Nyenye muende muulize huyo judge ambaye alifanya ruling na akasema hiyo shamba ya Kirima, wale ambao watu walienda wakavamia shamba watoke, na ameambiwa, wamepewa ahadi 31st December muwe umetoka, ama mkutane na tingatinga, mkutane tingatinga.
Hauna boma.
Hii itamaliza ukora Kenya. Watu wamevamiwa maplots ya watu na wananyakua hiyo plot.
Sio ni mkora.
Kwa hivyo hii serikali ya William Samoei Ruto, kama wewe unajua umenyakua shamba ya mtu, my friend, utoke mapema ama ukutane tingatinga.
Mpaka Western ile umeibia hiyo ndugu yako.
Lang'ata wapi?
Wewe. Nyinyi mkiiba.
Wewe ukitaka ku acquire land, ku acquire any house, my friend, follow the right procedure.
Ile ya Lang'ata ilifollow.
Yes.
Wewe.
Kuna watu ambao wamezoea wewe unakaa kwa nyumba, mtu anakuja anakuambia ati hii nyumba.
Time out. Time out. Time out. Time out.
No my friend, time bado.
Time out.
Give me my time. Okay, umoja wa Mount Kenya.
Number 2.
Tumeona juzi Martha Karua, ilikuwa jana.
Enda upige loni pasi.
Tumemuona kwa television anatuambia kwamba wanakuja kuunda na chama fulani ya kuleta umoja Mount Kenya.
Wako na swali?
I want to tell you, wale watu ambao mliona jana ni wale mafailures ambao walikuwa nyuma ya mzee, ambao sasa wanasema kwamba sasa wameungana, ati wanataka kuleta Mount Kenya umoja.
Kwani wewe ni kijana? Wewe ni kijana? Wewe ni kijana?
Umoja wapi?
Wewe ni kijana?
Mount Kenya sasa ni UDA. Mount Kenya ni Kenya Kwanza. We kama huko Kenya Kwanza na huko Mount Kenya, my friend, kaa kando. You will be watching over the fence as Kenya Kwanza rules.
Enda huko useme UDA kama utang'olewa meno ingine.
Hakuna chama ingine utaintroduce Mount Kenya kama sio subscribed to Kenya Kwanza. I'm telling you my friend.
Unatemea mate kwa maspika.
I'm telling you.
So, yeah, I'm telling you the truth. So Mama Martha Karua baada ya kuangusha mzee, sasa anaanza kuambia watu sasa tumeungana, ati tukuje tuungane sasa tukuwe na chama.
Kijana,
Chama gani? Chama ni UDA, Mount Kenya. Yes.
enda huko uone kama utang'olewa meno wewe.
Yes, I'm telling you, my friend. Hata mkuje na vyama gani kama iko chini nyuma ya chama cha William Samoei Ruto, hakuna chama huko.
Order, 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 order. Sawa, sawa. Mzee, Order, order member.
Hakuna.
Swali moja kwa 30 second nitakuongezea.
Yes. Yes.
Umesema tufuate procedure ya kununua shamba ama kupata land.
Kupata land.
Mdosi wako William Ruto alikubali kwa serikali ya baba yangu Uhuru Kenyatta kulipia ile shamba ya Western Hotel.
Yes.
Alipataje yeye mwenyewe? Mdosi wako alikubali. Tujibu hiyo. Ni mdosi wako alipataje?
Alikubali. Yes. William Samoei Ruto alinunua.
Na kwa nani?
Kwa nani?
Kote alikuamuru ya kwamba kununua kwa nani? Hadi kote alisema anataka kununua kwa nani? Alinunua kwa nani?
Alinunua kwa wale ambao walikuwa wanamuuzia.
Acha hiyo mchezo.
Yes. Yes. Wenye walimuuzia.
Peana mchezo, peana mchezo.
Na waja complain.
Peana
Nani amecomplain? Nani amecomplain? Kwa hivyo yeye aliacquire land legally.
Sawa, sawa. Sawa, sawa.
Yes, thank you, my friend.
Thank you.
Thank you. Yes.
Utatolewa hiyo meno yako hiyo mzee.
Order, order, order.